Siku ya jana, miongoni mwa stori ambazo zilikuwa trending sana ni kufuatia place ambayo rais wa Marekani Donald Trump aliifanya pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Sasa katika ile press ambayo walikuwa wakizungumzia kuhusiana na mzozo huko Gaza, na kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni Donald Trump kuahidi kuimiliki Gaza ama kuichukua Gaza. Sasa Mange Kimambi ni moja kati ya wakeleketo ambao wamekuwa hawamuelewi kabisa rais huyo pamoja na sera zake na itikadi zake kutoka nchini Marekani. Kupitia Twitter ameshare hiyo clip hapo ambayo Donald Trump alikuwa akizungumza kinaga ubaga kabisa na Benjamin Netanyahu. Sasa Mange ameiandikia kwamba ameandikia maoni yake kufuatia hilo sakata ambalo linaendelea kwamba Donald Trump anaahidi kuichukua hiyo Gaza. Mange kupitia Twitter ameandika, naangalia hii presa ya Trump na Netanyahu, kwanza nimekasirika, then nimesikitika, then mwisho kabisa nimecheka. Why nimepata emotion zote tatu. Moja, nimekasirika cause how are they discussing kuchukua nchi ya watu kirahisi rahisi hivi as if wanaongelea kuchukua demu wa mtu, yani so casual. Pili, nimesikitika na kuumia for the people of Palestine. Tatu, nimecheka sababu mimi pamoja na watu wengine wenye akili timamu hapa Marekani tulijaribu kuwaambia Wamarekani na dunia kwa ujumla, msithubutu kumchagua Trump sababu ataenda kabisa kuwamaliza Wapalestina. Mimi ni Muislamu, sikupenda hata robo how Biden alihandle issue ya Gaza, ila pia I knew ni mara elfu Biden kuliko Trump. I knew Trump anakuja kuwamaliza kabisa, na nilikuwa very specific. Nilikuwa nasema kabisa, jamani, bora Biden, Trump atapeleka jeshi la Marekani Gaza. Haki nilikuwa nachanganikiwa sana kila nikiposti kumsapoti Kamala Harris. Zeni Watanzania wananizodoa eti oh, unasapoti genocide. Yani nilikuwa natamani kuingia kwenye simu niwaelimishe kuwa rais yoyote wa Marekani lazima asimame na Israeli. Hiyo ni piga ua. So Biden had no choice but to support Israel. Hiyo ndo policy ya Marekani, ila angalau Biden alikuwa anamdhibiti Netanyahu kwa kiasi fulani. Aliacha hata kumpa mabomu yale makubwa, mabomu ambayo Trump kamrudishia tokea wiki iliyopita. Na angalau na Biden na Kamala walikuwa wana promise kuwa watu wa Palestina wataishi kwenye ardhi yao with dignity. Trump alikuwa ana promise ku end the war only, ila hasemi how. Kina Mange tukawa tunasema jamani, muulizeni how he plans to end the war, ila watu wakawa bize kutotaka mwanamke kuchukua uraia wa Marekani. Kumbe mwenzao alikuwa anaongelea kumaliza vita kwa Marekani kuichukua Gaza. Haya ndugu zangu wa Afrika mliokuwa mnamsifia Trump kisa hapendi matransgender, yaani mashoga. How do you feel now? Hiyo polisi yake ya mashoga imekusaidia nini wewe kwenye maisha yako? Imekuongezea shilingi ngapi kwenye akaunti? Sasa linganisha na polisi yake juu ya watu wa Palestine na polisi yake juu ya USAID. Polisi yake ya USAID isipokuingizia wewe kaburini, basi itamuingiza kaburini ndugu yako, shangazi au mjomba au bibi au babu au baba au mama kwa kukosa 400,000 kila mwezi za kulipia ARV na misaada mingine ya kiafya. Achana na dawa za ukimwi. Chanjo kibao za Afrika zilikuwa zinatolewa bure na USAID, ila mnamsifia kwa vitu vya kipumbavu ambavyo havina maslahi kwenu kama vile kuchukia magei. Anyways, mimi kama mimi siendi kwenye maandamano yoyote yale yatakayoitishwa dhidi ya Trump, maana watu wenye akili zenu tulijaribu kuwaonya kipindi cha uchaguzi mkatuona mapimbi. Nasema siandamani tena nchi hii, maana watu walijitia wajuaji. Hiyo hapo ndo clip ambayo Donald Trump alikuwa live the White House hapo ilikuwa inaonyesha akiwa na conference pamoja na waziri wa Israel Benjamin Netanyahu, na wakiwa wanapanga hapo jinsi gani wanaenda kuichukua Gaza. Mmoja kati ya wadau wamekuja pale kucomment kwa Mange, ameandika Israel walitaka kuchukua eneo la Gaza muda mrefu sana, ila dunia isingewaelewa, basi wakawategea mitego Hamas wakajaa wenyewe. Sasa wanachokipata ni halali kwa upumbavu wao. Gaza inachukuliwa robo tatu nzima na hakuna kitu watafanya. Mtu mwingine ameandika Gaza ndio sehemu ambayo Samson aliuliwa. Kabla ya kuandika fanya research kisha uje na taarifa sahihi. Israel na Palestine sio vita ya kidini, ni vita ya ndugu. Vita vyao vilikuwepo kabla ya dini ya Kristo Ya Kikristo na Kiislamu kuwepo. Mtu mwingine ameandika, Mwalimu Nyerere hakuwa mjinga kuwakataa walowezi wa Kiyahudi. Mandela hakuwa mjinga kuwakataa walowezi wa Kiyahudi. Israeli ni nchi inayojengwa kwa wizi wa kuua na kunyakua kinguvu ardhi ya Wapalestina. Wanaowaunga mkono ni manaswara wasiojua kuwa walowezi wa Kiyahudi ni maharamia. Mtu mwingine ameandika, mimi pia Muislam na naghadhibika mno namna Marekani imekuwa ikisaidia Israeli kutenda jinai za mauaji kwa miongo zaidi ya 50 dhidi ya Wapalestina kwa kuwaua na kuwanyang'anya ardhi yao. Trump aliahidi kumaliza mauaji haya, lakini sasa yeye ndiye anayepalilia zaidi. Mtu mwingine ameandika, Marekani haiwezi kuongozwa na mwanamke, hiyo sio Tanzania. Wangesimamisha mwanaume upande wa Kamala. Trump alikuwa anapigwa mapema tu, sema sio hivyo. Marekani kuongozwa na mwanamke ni ngumu, kabidi wamuwekee kichaa tu. Mtu mwingine ameandika, Trump mbele za Mungu sawa. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe huo wa Mange Kimambi, akiwa bado analaani kabisa, akiwa analaani sera za Donald Trump ambaye anaonekana kuwakandia Gaza pamoja na Wapalestina kwa ujumla. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako? Tumechangamka.